Nje ndani, up and down, jela ni uraiani, jela uraiani. Uswahilini huko ni kukaba kukaba na wewe tu. Wao ndo wanaona kutoka makwao, hapa ndo kazi zao ndo hizo. Hawatafuti shughuli za kufanya, hiyo ndo michezo yao. Kwa wengi wanakupa wanafanya hivi madaktari. Inabidi waingie kwenye dhambi hivi.
Kwa malize.
Sindano,
Sawa. Turudi kwenye mada yetu sasa pale pale.
Basi sasa tunarudi sasa kwenye mada yetu. Umeona sasa? Mimi nikawa nimeshika tamaa sana nafikiria, la madawa hayaachiki hivi hivi tu kama kuvua shati tu useme ndio umeacha. Si umezoea vizuri? La, mbona kuna yani da yani nilikuwa na stress, nilikuwa nimegubikwa na nilikuwa na gugumizi, yani sijui yani inakuwaje hapo. Na mpaka nikajiuliza kwa nini hata nimepiga simu. Lakini ndio lazima nipige sasa kweli kumjulia mzee hali na nini nyumbani hivyo na lakini okay. No sweat. Mimi ngoja nijitahidi kama vipi hata nishushe dozi ikiwezekana kama vipi nije nitie mguu kati. Namwambia mwanangu, yutu kaniona nimekaa hivi afu leo mimi sasa naongea peke yangu. Oh mwanangu, kwani vipi? Mbona kama hivyo noma nini? Nani kazingua? Ananiulizia kazi. Nikamwambia mwanangu hamna. Mazingira haya mwanangu dabi mkubwa hapa nilikuwa naongea naye sasa hivi. Maneno aliyoyatoa. Natakiwa mimi kwanza tuachane na hichi tunachokifanya. Yaani habilivu kabisa yani na wala kikati dau. Kwa vitu vyote tunavyofanya mpaka utafutaji wangu wa riziki yenyewe ukati dau.
Mm.
Na ndio maana kweli hela zangu zinakuwa hazikai sometime moja yani. Unaelewa vizuri?
Napotea.
Yaani zikikaa sana mwaka miaka miwili, si unajua zile.
Mm.
Yaani imezidi sana miaka mitatu, yani sidumu. Kutokana nini? Maneno yake au sometime na wengine tena hela za machozi ya watu pia.
Mhm.
Sio masononeko ya watu. Kwa sasa zile hela naweza kwa mimi zinaniumiza. Inakuwaje? Ndio namhadisia sasa Uche na anasema sikiliza.
Hivi sasa kuna ile wakati mvotoka kule polisi, kuna yale madawa ambayo aliyamwaga Uche, yale yalikuwaje, aliyakuta au ilikuwaje zile dawa?
Zile kete ambazo alitakiwa ampe yule bibi akamkumbatia ni kete tano tu, zile hakuzikuta, si pale pale njiani, zile hakuzikuta, wakawashapitia mateja wengine, zile hakuzikuta kwa sababu ni kuna sehemu kuna kinjia kimajani, hakuzikuta zile.
Zile kazi. Tano zile. Ah. Ah, okay.
Tulirudi tena tukaendelea na mambo mengine, si unajua zile.
Sawa sawa.
Yeah. Basi mimi sasa namaliza kudiscuss naona da sema haina jinsi bwana, mimi Mwenyezi Mungu nisamehe bwana, kwa sababu ninachokifanya yenyewe sio kama mimi mwenyewe nimependa. Sio mimi sio kama mimi mwenyewe napenda. Sema ndio hivyo, haina jinsi.
Mm.
Na siwezi kuacha tu kama anavyofikiria yeye bi mkubwa, unajua.
Mm.
Sema nitajitahidi.
Kuacha.
Yaani niache kuvuta mwenyewe na kuyauza vile vile, yani na pia kinda na kuponda yenyewe pia niache, hataki vile vile. Sasa nikaona bi mkubwa tena za wapi? Ananiambia nitafute shughuli ya halali kabisa nifanye. Sijui umenielewa vizuri.
Mm.
Hataki nikinde na kuponda, hataki niuze madawa, hataki. Yaani kila kitu yeye hataki. Yaani hataki ni dili kwa ujumla. Kaona hapa za disco ndio ishaingia Masai. Watu sasa wanacheza na mapanga ndani. No sweat. Mimi hapa nitakuwa napiga kinyamsisi, nauza kinyamsisi baridi. Lakini kweli mama alikuwa yuko right. Umeelewa? Mama alikuwa yuko right kwa kila kitu anachokizungumza. Basi. Na bibie pia akawa na follow zile zile rules za mama.
Za mama zile.
Kama yani alikuwa anachukia kweli, sema ndo anafanya tu. Kwa sababu ndio kashanipenda, umeona?
Afanyeje?
Afu na mimi mkali sometimes moja namchinjia yani. Sio nini, kwa akawa anafanya tu kwa penzi lile, lakini
Mm. Kwa mapenzi akikumbuka kule kwa Govinda na bora nibaki kwa Zarumenda tu.
yani
Ha? Anaona bora nibaki kwa Zarumenda nitafanyaje? Mm.
akikumbuka kwa umeenda kule unaona kwa Govinda mpaka kama naona haina jinsi ndio huku kapata utamu na nini mara si unajua zile basi.
Eh. Mm.
Lakini kule kwa Govinda kulikuwa kuna maisha na nini na kila kitu, si unajua zile.
Mm. Mm.
Sema tu kuna zile raha ndio alizokuwa anazikosa.
Kwa nafikiri hata mtoto akitoka nyumbani kwao kwa babake na mamake ameacha utajiri kule.
Kaacha kila kitu kule.
Eh, akakufuata wewe. Na isije kwa wewe ndo isije kwa yule mzungu ndo kamtumia message.
Ukaja basi umeona sasa. Basi mzungu naye alikuwa yuko right, ana follow rules za mbi mkubwa.
Eh, za bi mkubwa.
Mimi nikamwambia bwana nitaacha bwana kama vipi mdogo mdogo hivyo. Ndio nikamwambia, yani nikawalizisha pale.
Mm.
Bibi naye kaja kakaa pembeni. Nini tatizo? Nikamwambia nilikuwa naongea na mama pale, sasa hivi mzee yuko hospitali.
Nikampigia, nikamtumia message pale dogo, oya mpige picha mzee nini hapo hapo hospitali, afu nitumie nimuonyeshe shemeji yako aamini. Si unajua zile. Kweli mwanangu dogo janja kule Haruna akanitumia picha nini ya mzee uko hospitali, si unajua zile. Umeona bwana mzee wewe, ndio nikamuonyesha bwana mzee wewe hapa leo tunavyoongea uko hospitali basi. Ah, ndio unachowaza unachofikiria? Nikamwambia yeye nafikiria hicho. Sema na bibi mkubwa naye, nimeongea naye bwana hapa kuna vitu kaniambia, yeye mwenyewe ananiambia mimi niachane na hivi vitu, mwisho wangu utakuwa mbaya. Tena mpaka kauli hiyo aliongea mama, kama unaendelea na mwisho wako utakuwa mbaya na utakuja kunikumbuka. Kweli yuko right kweli baby, hata na navyo kwani tutafute shughuli yote. Mpaka yule demu wangu wa kizungu akaniambia kabisa, kama hivi yani tuanze kuuza matunda. Tuwe tunachukua matunda tunauza ni
Fuso ndio kwenda Tanga leo kwenda kuchukua matunda. Maana huku nataka kwenda Tanga nikachukua machungwa sasa.
Yani yeah, akawaniambia kama hivi tuanze tuuze tu matunda, achana na biashara hizi, si unajua zile tunachukua banana, maepo, manini, si unajua zile tunaweka meza yetu kama vile wenzetu, yani kama Wamalawi wanavyofanya, maana kuna Wamalawi wa bangu bangu ndo kazi zao, yani na sisi tu wajasiriamali wadogo wadogo hivyo hivyo, yani kama vile.
Mm. Mm. Kazi zao hizo ya.
Nikamwambia basi baby poa, tutaidiscuss hilo swala na basi tuliache huku mimi na ule uzito wangu wa 100 uko ndani.
Tuliacha kwanza hilo.
Nikaibidi nitoe tena kazi nyingine, si tukawa nafunga mdogo mdogo, nafunga natia golini kama kawaida. Goli pale sasa tunavouza, si unajua niko peke yangu pale golini pale, niko peke yangu pale kijijini, watu milio wanapata. Sasa mzee sometime moja ana kawaida moja, ana suspect, oh, nyie kazi mnanunua wapi sasa hizi? Kule si watu wamekauka wote hawana kazi kule, nyie kazi pale mnaonaje? Sasa wazee wakawa wanapagawa, wanasema mbona kazi pale TYRESE anazo? Wanawambia TYRESE mbona pale anazo, alafu Kenya msisi lakini kazi pale anazo. Mimi huku sasa nasubiria tarehe yangu ya kwenda mahakamani, lakini wazee wanajua kabisa kama mimi sienda pale, nikamhakikishia mkuu wa kituo kabisa, mimi bwana nishaacha bwana, shughuli sifanyi, si unajua zile.
Nishaacha. Mm.
Lakini sasa wazee wakawa sasa wanapewa ripoti bwana, mpaka wakawa wanampelekea clip, wanamrekodi mpaka mteja anaambia kete hii ninavyokuambia hii unavyoiona hii yenyewe mzee, nimenunua kwake wewe TYRESE. Kwa hiyo zile sound na video na nini zile wanarekodi sometime, wateja wanatoa ushahidi kabisa kwamba mimi ninauza nini, wanaenda kwa mkuu wa kituo, umeona chifu bado kijana bado anaendelea, unajua na wenyewe bado wanauza, yani wakawa na improve sasa. Yule chifu wanaamini kwamba mimi bado naendelea kuchalazia kule. Sema mimi nikawa nakataa. Siku hiyo yule mkuu wa kituo akaja, mwanangu, ugeni. Ugeni umekuja na mkuu wa kituo vipi? Chini mzee mkuu wa kituo nyuma kule kapakiwa na yeye na minyota nyota yake na nini, yupo kwenye gofu ya kawaida, gofu ikaja hadi matentini mule.
Mm.
Wa msikimbie msikimbie, watu tunajua ile kuona gofu, wengine mateja teja wengine wanaanza kukimbia yani, msikimbie msikimbie msikimbie. Kuna mtu nimekuja nina shida naye tu. Private kabisa. Wala hatujakuja kukamata watu na nini. Sasa mimi si unajua kama kawaida yangu intelligence, yani madawa, yani nje huku linakuwa liko booster tu moja ambalo kete zishafungwa. Kete booster yangu mzigo wangu mwingine na uchimbilia chini, yani ile na uchimbia kwenye kisado, afu kisado kile nakizika chini.
Mm.
Basi kawa nimepigilia hivi. Vibingwa bwana, yule mkuu wa kituo kashuka. Kushuka pale tena, anaambia tenti hapa la TYRESE liko wapi? Yale matenti yako hivi ta, afu huko ndo unatoka unaenda kwenye ile paseli. TYRESE tenti lake hapa liko wapi? Anauliza mateja mateja pale mbele pale. Kaambia bwana da, TYRESE tenti lake la mwisho kule. Okay, ndo la mwisho kule. Mzee anakuja mdogo huku
Wengine wanakuja nafuata kwa nyuma.
walinzi vinyampala na nini, unaweza chawa.
Mm. Mm.
Chawa nao wako nyuma chawa wake.
Wenye msisi hivyo.
Tata kaja pale. Kachana ile kafungua lile turubai, hamna mlango tenti tunajua ile kachana ile. Kaingia. Wewe TYRESE kaita pale, maana pale kuna kama kisebule hivi, afu mimi pale kuna tenti nimetengeneza kama mlango ndio niko chumbani. Wewe TYRESE. Mimi nikawa nipo ndani sasa kitandani pale, nikainuka. Kokoko. Kokoko akagonga sasa kule kwangu chumbani. Nikamwambia ingia. Kuingia mzee naona ile gwanda, si unajua ile mixer minyota nyota ile na chawa kwa nyuma. Du! Muone pale moyo ukapiga pa. Moyo ukapiga pa.
Ukakuta umelala mzungu au?
Kanikuta na mzungu sasa. Mimi moyo pale kwanza ukapiga pa. Kuna mama yangu Ndio nimeisha na ngoma ngumu kama hivi jamani, mixer minyota.
Nimekwisha.
Unajua yani nipo kitandani kama hivi pap kafunua ile.
Namuona hivi nifumbua macho yeye namuona du minyota nyota ndio nimeisha na ngoma ngumu kama hii nitatoka kweli. Afu kazi sasa hapo kile kisado kiko chini ya kitanda afu kiko chini yake. Nafikiria hapa kweli jamani nitatoka mimi hapa. Amka tuongee. Okay chief, don't worry. Nikaamka pale, nikawa nimechukua kitaulo mzee, nimefunga na nini, nikawa nimekaa sasa siti taa nimetulia. Mkuu wa kituo ananiambia, wewe TYRESE, unajua mimi mpaka naacha shughuli zangu na kuja hapa.
Mafuta wewe.
Yaani kwanza nimekurespect kama mwanangu, afu nimekubelieve sana kama mwanangu yani kutokana bado nakupenda.
Mwanangu. Mm. Una kismati yani.
Yeah, yani una kismati na sijui yani vipi yani bado una kismati, lakini mimi nilikuwa nitume watu nendeni mkanichukulie yule mtu.
Mm. Au unaoga maji ya maharage
Kuga wenye maji ndio ile.
unasafisha nyota. Hiyo nani unajua hiyo? Mzee mmoja anaitwa nani ule? Mzee nani ule? Yule mzee Kachara.
Mzee Kachala.
Mzee Kachara, akwambia yeye akwambia nyota naosha kwa maji ya maharage, maji ya maharage ndio anaosha nyota.
Maji ya maharage. Lu. Lu.
Kwa hiyo labda utakuwa labda umeosha nyota maji ya maharage eh.
Na maji ya maharage.
Tuendelee.
Mimi si wala sienda, yani sijawahi hata kwenda kwa mganga sijui.
Haya.
Connect hapo.
Aha.
Umeona sasa?
Mm.
Mimi mpaka nimetoka huku, ujio wangu nimekuja hapa. Kwanza nakubelieve na nakukubali kama mwanangu yani.
Mm.
Na sitaki upotee.
Mm.
Na una ndoto na nataka ndoto zako zitimie za maisha. Ila sihitaji ndoto zako uzitimize kwa hicho unachokifanya.
Mm. Mm.
Na imani kabisa umetoka kwenu huku kwa malengo ya kuja kutafuta maisha nchini kwenu. Ila sasa ndoto zako za kutoka kwenu mimi sihitaji zije zitimie kwa hicho unachoendelea kukifanya na unachokifanya.
Kukifanya.
Nikamwambia kitu gani kwani mzee mimi nafanya?
Mm.
Unataka sasa tuanze kubishana au tuanze kuelekezana wakati mimi mpaka nimekuja hapa na full evidence.
Mm. Mm. Kila kitu ninacho.
Kila kitu ninacho yani mpaka nimekuja hapa, au ndio ulitaka nitume watu? Lakini ndio maana nakwambia tena narudi pale pale mpaka nimekuja mwenyewe, yani nimekurespect, nimekuheshimu na nini, lakini ningetuma watu tu afu sasa hivi na yani katika ile faili lako yenyewe pia na chini pia nasisitiza msumbufu, na naweka na rekodi zako, tarehe fulani ulikamatwa Kisii wapi, tarehe fulani hivi wapi, tarehe fulani hivi wapi, tarehe hivyo yani. Sijui unaelewa, na background yako ningeweka kwenye faili lako ulikuwa unaenda. Lakini mpaka nimekuja ile kipisi na kukubelieve, nitaka tuongee. Achana na achana na madawa. Nitakupoteza. Sasa hivi sasa anaongea ka change. Kanichenjia sasa. Anaongea kama yeye sasa.
Mm. Kupoteza.
Nitakupoteza. Sababu South African Police Service we are working.
Mm.
Yani jeshi la South African Police Service wanafanya kazi, tunafanya kazi. Nitakupoteza kama mimi nikisema nianze kukufuatilia nitakupoteza.
Mm.
Nakupa onyo tena,
Nitakupoteza.
nitakupoteza. Achana na madawa, achana na madawa. Mbona we kijana mzuri eh? Mbona nitakujaribia maisha yako? Yaani anaanza kunipa lisaa, yaani kama mtu ambaye anaumia kama vile ninavyomkanyaga mtoto wangu yani. Na yeye ndio jinsi ilivyokuwa inamuuma sasa.
Mm.
Wewe vipi wewe, mbona bado mdogo, ufu unajichakaza, si unajua zile eh? Yaani anaongea ni mpaka akawa analia, ni machozi yanamtoka, naona ile kachukua leso yake akawa anafanya hivi huko anapiga story. Mimi nimebuni nimetulia namna hiyo tunamsikiliza. Mzungu hapo yupo zake kitandani kwenye bedi pale. Tupo chumbani hapo, mzungu yuko kwenye bedi tu akatulia kashika tama namna hiyo anasikiliza. Mimi nimetulia na mimi nimebunda yani. Kapteni mzee kaongea, kafunguka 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 kafunguka. Akatoa sasa voice record zile hizo rekodi zile za mateja, mateja watu walikuwa yani askari alikuwa akiuliza tu alikuwa anawasha simu yake ni anamrekodi.
Rekodi zilizotumiwa zile.
Ah, mimi si nimetoka TYRESE sasa hizi. Si unajua na kitu, si unajua zile sio poa. Anatupanga laini, si unajua zile. Huyu si kazi yake yeye, si si. Nyingine kumbe wateja ashawapa mateja aje kununua, unashangaa mteja leo huyu ananunuaga kete tano tano tu, lakini siku hiyo kataka 20. Huyu leo kapata mshindo wapi? Lakini kwa sababu ndo mteja unamjua na nini, unaona poa, ngoja nimuuzie.
Eh, poa.
Kwa hiyo kumbe wengine ndiko nawauzia wametumwa.
Mm.
Sio umenisoma vizuri?
Nimekusoma.
Wametumwa na yule na yule wale pale wa nini wapelelezi maaskari.
Maskari. Mm.
Basi Akaja pale akamwambia, wewe nani, hebu nipe huo mzigo wake. Na ndio pale akachukua mzigo wake, anipiga na booster. Pum. Kete hizo za unga. Pum. Kete imenipiga mimi afu ikadondoka chini.